Kitu inaleta breakup sana sana, mtu anaweza pata mwingine akiwa na expectation fulani, eh? Na chenye alikuwa ana expect kitakuwa hakioni, eh? Kitu ya kwanza unaweza pata mtu sana sana huyu amefukuza bibi ama amefukuza girlfriend, amefukuza bibi, eh. Sasa labda huyo mwanaume kuna mambo alikuwa ana expect kwa huyo mwanamke na amekosa, ama yule mwanamke kuna mambo alikuwa ana expect kwa yule mwanaume na wakaanza kuvurutana. Sasa unapata maelewano inakosa kati ya watu wawili.
Inaweza kuwa mtu ana expect nini juu ulikutana na mtu first time.
Eh. Yeah. Eh.
So umeona ukathibitisha huyu ako sawa, acha ni nini sasa
Hakuna cha hicho kusema ati ako sawa. Kila mtu ako sawa.
Kila mtu
Unaona kwa barabara kila mtu ako sawa, lakini ingia kwa nyumba ndio utaona ni nani utaishi naye, ndio utaona ni nani huyu. Unaona? Eh? Huenda labda utapata mtu mwenye naye alibreak mahali. Sasa uwe labda tabia yake ilikuwa mbaya, na amekuja kwake ukafikiria mtakaa, hiyo tabia nayo inakushinda. For example, kitu inafanya watu wana break, kitu ya kwanza inakuanga trust. Eh? Sikuamini, huniamini. Yeah. Eh? Ama wanaume sana sana, mtu mwenye huanza kuenda nje ni nani? Ni mwanaume. Eh.
ndio anaanza maneno.
Mwanaume ndiye anaanza maneno, ndio mwanamke naye anaona pia mimi nitafanya. Unaona? Sasa kwa sababu mimi mwanamke nilivumilia, hata watu wakina mwanaume waliposikia mwanaume anaenda nje hawakuongea. Lakini waliposikia mimi nimeenda nje, sasa mimi ndio nitaandamwa. Mimi ndio nitaandamwa. Kwa nini? Eh? Kwa nini? Eh. Eh.
Unapata labda mwanamume ndo alianza maneno, alafu mwanamke akafuata.
Eh. Eh. Eh.
Sasa ya huyu mwanamke
Eh, ndio inaonekana ni mbaya zaidi. Hata labda mwanamke hakuna mali amepelekwa. Ni kwa barabara tu amesalimiwa habari hivyo. Lakini mwanaume naye umemshika tu hivi. Eh?
inaitwa rani.
Eh, umemshika hivi ukafunua blanketi hivi na ukamuona. Lakini bado watasema ako sawa. Eh, hii ndio mambo kwa nchi yetu.
Wanasema mwanamke anapaswa kuwa na bibi wengi. Hiyo sasa
Sasa unaona ni culture. Kitu ingine inafanya mambo zinaharibika sana sana ni culture. Kwa sababu upande watu jamii mingi wanasema mwanamke hafai kutoka nje ya ndoa, si ndio? Mwanaume naye anafaa, unaona? Na wamesahau kuna machungo yenye yule mwanamke naye atapitia. Huenda mwanaume akitoka nje, ile mapenzi yenye alikuwa nayo kwa bibi yake haitaendelea. Eh? Na inapokosekana kuendelea, hapo ndio mtu anaamua wacha mimi niende zangu. Eh.
Na ni gani inakuwa worse? Mwanamume akikufukuza ama mwanamke atoke peke yake, ni gani worse?
Mm. Eh. Mm. Ona, kitu worse ni mwanamke ukitoka peke yako, hiyo ni worse kuliko kufukuzwa. Unaona? Unajua akikufukuza atafika mahali atulie aseme, "Ei, yenyewe nimekosa." Lakini ukitoka peke yako hata ni aibu kurudi. Juu utasema sasa ninarudi aje? Na mwenyewe nilifanya nini? Nilitoka peke yangu. Unajua akikufukuza kama wewe ni wa akili, hautoki na uende ati unaenda mara kutafuta tena ndoa ingine uingie. Unaona? Mm? Kwa sababu mwanamume anapokufukuza anataka kujua mali huko uliolewa, na mali huko unafanya nini, na mali huko eh? Kama ni huko nyumbani bado anakuchunga. Alafu wanaume wengi wanataka akikufukuza, akikutana na wewe kwa barabara uparare. Hiyo ndio wana expect. Hata anasikia tena, anasikia uchungu. Alikufukuza na bado anasikia uchungu, huyu mwanamke ni nani huyu anamng'arisha? Eh? Na labda unafanya kabiashara kako unajing'arisha. Ndio nasema in case kama utafukuzwa kwenye ile ndoa, usiparare, usijaribu kuparara, endelea kujitengeneza.
Hata kama ni kufulia mtu nguo, enda ufue na kupatia pesa uende salon na urudi sa. Ni usiende kwa wanaume wengine. Unaona? Ndio hizo.
Wanasema sijui mwanamume ndio kichwa ya boma. Ikiwa ati sasa ni mwanamke ndo ana control kila kitu. Hiyo ndoa inaweza endelea kweli?
Inategemea wakati mlioana. Hakika ni nini mlielewana? Kuna vitu zenye mnapooana ukiintroduce hizo vitu baadaye ndio zinakuja zina ruin ndoa. Wakati tuseme mmeanza maisha, mkae chini useme wewe utakuwa unashughulikia 1 2 3, tuseme tumepatana kama wote tunafanya kazi. Wewe utakuwa unashughulikia 1 2 3 na mimi 1 2 3. Labda tukilemewa tutafanya hivi. Makosa huingia mahali mwingine anafika mahali anakunja mkono. Hapo ndio shida inaingia.
Na ndoa inaweza endelea kama mwanamke ndo anataka control kila kitu?
Sasa wacha nikuulize, mwanaume ni kichwa, mwanamke naye ni shingo. Na unajua hii kichwa hakuna mahali inaweza enda bila hiyo bila hiyo shingo. Unajua hatusemi kucontrol. Unajua nini mingi zenye zimeendelea, wanaume wamewacha majukumu kwa mabibi zao. Wanaume yani kwa maana kitu ya kwanza ni trust. Wakati umeni trust, utaniambia kitu fulani ni nitakuwa nina control. Unaona? Kwa maana hata wanaume wenyewe wanashajielewa they are weak. Juu mimi ukinipatia 50,000 saa hii na mwanaume naye akuwe na 100,000, unaona? Unajua kesho ya mwanaume hii itapatikana. Lakini mimi utaipata tena nime multiply zimekuwa mingi. Sisi unajua tumeumbwa kumultiply kutoka kwa umbu mpaka umultiply watoto watoke hapo. Kutoka tena ukipewa senti ukipewa senti bado nitaenda kwa chama, nitafanya 1 2 3, nitanunua hata kama ni njugu, nitafanya biashara na kazi itaendelea. Maisha itaendelea. That's why ukikompea nyumba zenye zimewachwa mwanaume na watoto na mwanamke na watoto, kuna tofauti kubwa sana. Utapata ya mwanamke inaenda vizuri. Ya mwanaume kuna mali inadidimia kidogo upande wa watoto. Yeah.
Lakini pia tukiangalia dunia ya saa hii, hata tuseme tu dunia ya saa hii, cheating imeenda sana.
Cheating imeenda.
Watu wana cheat siku hizi. Sijui ni nini, kwa nini watu wana cheat siku hizi. Cheating ni kama imekuwa the main. Juu hata unapata kuna familia wako na kila kitu. Hiyo familia baba ako na magari, mama ako na magari, wako na mali. Lakini bado unapata baba anatoka kwa ndoa, mama anatoka kwa ndoa.
Anatoka kwa ndoa. Mama anatoka kwa ndoa.
Inaweza kuwa ni nini inaleta cheating?
Okay. Unaweza kuwa na hizo magari, ukuwe na kila kitu, but huna time na mimi. Sometimes time ina matter. Kwa sababu wewe kazi yako uko na hizo magari ndio. Kuna biashara ndio. Unarudi kwa nyumba saa 9 ndio. Unasema umepigiwa simu saa 10, yafaa utoke. Time gani umepatia yule mwanamke? Hakuna.
Na nyinyi mnataka time kama gani? Unajua sasa ni kama wanaume wengi hawapendi time with the Mnataka the whole day ama
Oh, okay. Tunataka hivi. Sasa kama uko na mali nini, uko na biashara, unafanya biashara, chukua hata siku moja ukae na bibi yako. Unaona? Hata ujue size ya skati yake inakaaje.
ujue hata kiatu namba
Unajua wenyewe hawajui hata kiatu ni namba wasipime kiatu na uzi ya kushona. Unajua wengine wanapima na uzi. Ndiye anatembea nayo kwa nini, kwa mfuko.
mpeleke. Mpeleke.
Mpeleke. Umpeleke nje pia, umpeleke out. Unaona? Pia yeye aone kumbe ninapendwa. Ni kitu tu rahisi, unaweza pata kitu tu kidogo kimefanya ndoa ikaanguka. Time na familia yako, time na mke.
Unapata mama ana cheat na gate man. Sasa hiyo ni time
Hii sasa unaona nini? Kuna wimbo inatoka pesa kwa wazee, kazi kwa vijana.
Sasa kazi kwa vijana.
Pesa kwa wazee, kazi kwa vijana.
Hiyo ni juu siku hizi unapata hata wamama wamekimbia huku kwa vijana.
Unaona? Wamekimbia kwa vijana. Na unajua hii kitu inafanya hivyo kwa sababu vijana nao hawataki kufanya kazi. Wanadidimishwa hivyo kwa sababu ni wavivu. Ni mvivu hivi. Hataki kwenda kufanya kazi, kazi yake ni kufanya hizo akilipwa. Unaona? Kijana anawacha girlfriend wake mzuri, anakuja kwa mama wa miaka 60. Kwa sababu ni pesa zimefanya nini? Zimemvutia. Huyo jamani, mtaenda wapi na yeye? Mimi ukiniletea mtu kama huyo yenyewe aki nita faint.
Okay, wanalipwa.
Nimehoji wengine wananiambia, wengine tunafanya nao kazi. Nauliza jameni, nyinyi mko tu na wasichana wazuri. Ni nini inafanya mnaenda kwa wamama? Wanasema sisi ni tunatafuta pesa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hao wasichana nao wamekuwa na majukumu mengi. Hawataki hata kujituma. Hawataki kujituma, kujitafutia hata wajue kujipeleka salon. Lakini sasa mimi kama nikienda kwa huyo mama mzee,
Mama.
nikienda kwake, mi nakaa kama mtoto kwake. Nakaa kama mtoto kwake. Ndio sababu kesho nitarudi, kesho kutwa nitarudi, kesho ingine nitarudi. Ndio hivyo.
Bora wewe ukuje. Usikose kukuja.
Usikose, lakini wamama nao hapo naona wanakosa. Wanakosea kwa maana unawestia huyo mtoto time yake. Tuseme kama ni kijana wako, utasikia namna gani? Kama ni kijana wako amepotelea kwa mama kama huyo kwa sababu ya pesa. Kwa hivyo ndio kumaliza haya yote ni vijana mjitume. Wasichana pia nyinyi mjitume. Wachaneni na wazee wanaume wa watu. Manake hakuna mahali atakupeleka. Ukitaka kujua ni disaster wakati huyo mwanaume amekufa, ndio utaona vile utarushwa huko kama kuku yenye imeoza. Kwetu tunarifaa kuku kwa maana tunatoka huko.
Rejected financially.
Anakuwa rejected kabisa.
Lakini wewe umesema about time.
Anakuwa
Hii kitu mimi sioni kama ni time. Juu venye tu nimekuambia mtu analala na gate man. Na baba ule huyo mwenye nyumba analala na house girl. Sasa ukisema time sielewi kabisa.
Sasa vitu zingine ni mentality ya mtu. Ni mentality ya mtu. Ukipata sasa mbaba naye analala na maid, hii nayo inamaanisha mimi kama mama kuna mahali nimefail. Kuna mahali nimefail. Kumbuka mimi nitume maid wangu chini ya kitanda. Nimwambie ende unipanguzie huko chini ya kitanda. Ni sasa anapanguza na mwanaume naye anafanya nini? Ako pale. Na nyinyi wanaume, nyinyi ni wanadamu. Sasa chenye utaona kwa huyo maid kama ameinama ni kile kenye uonangi kwa, hautaona kwangu. Unaona? Badala ya mimi mwenyewe niende nitengeneze, nimfulie manguo, ninatuma huyo msichana. Na nyinyi sasa wanaume wanapoona hivyo, anaona huyu ndio nitachukua. Huyu ndio nitaenda naye. Nataka mtu kama huyu. Sasa mambo mengine tena sisi kama wanawake wana fail. Kwanza kumupikia, kumfulia, kufanya 1 2 3 kwa nyumba. Inatakana sisi wamama tufanye kazi kama hiyo. Akikuja usiku, nani anafungua gate? For example, hakuna gate man na huyo ndio msichana ndio wako. Sasa unatuma msichana. Unashinda jameni, hajafika. Hajafika.
Kwani gate
Kwani gate iko namna gani?
mtu anafungua tu.
Hajafika. Na sasa kumbe kuna mambo ingine inaendelea. Unaona? Na once mwanaume anapochukua huyo house girl, hakuna heshima tena. Hakuna heshima tena kati yako Hata we mwenyewe huna heshima kwa huyo mwanaume, huna heshima. Hivyo ndio ndoa inaanza kuanguka. Hivyo ndio separation inaanza. Na mipaka zinaingia, zitaingia mpaka kwa watoto. Mambo hapo ndio shetani sasa ataingilia. Juu anatafuta kitu kidogo pip na penye.
Lakini nyinyi pia siku hizi naona mmekuwa makini sana. Siku hizi kuajiri hata wasichana hawa.
Siku hizi
Siku hizi naona bwana mnaajiri mashoro.
tunaajiri washosho. Nilikuwa na a friend of mine walikuwa na hiyo shida. Sasa kila msichana akikuja mwanaume amefanya. Kila msichana akikuja ni hivyo, ni hivyo. Huyo mama naye akasema hapana, mimi sasa kuanzia leo sileti msichana, naenda kwetu naleta tu mvulana. Naleta mvulana. Wakapingana, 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 nikawaambia hapana. Nikaambia mama, usilete mvulana, ende ulete tu mama mzee, mama mkubwa, mwenye utaishi naye na ataishi na watoto. Siku hizi au
Kumbe alikuwa na confirm zote.
aki sasa hivyo ni vizuri hata ukitaka kutafuta mfanyikazi sana sana tafuta mtu mwenye ameenda kwa miaka. Lakini wasichana unaenda kuleta kasichana kenye kako na figure 8, unataka kakae na bwana kakae kwa nyumba yako, kenye anaweza beba hivi. Unapata shida imeanza kuingia. Sisemi wote, sisemi wote. Kuna wanaume wengine ni wazuri kabisa. Kuna wanaume wengine ni wazuri kabisa, hawezi fanya vitu kama hizo. Lakini wengi wako na hiyo tabia.
Lakini ni kama hata wasichana pia hawataki kufanya kazi nyingi sana. Juu unaona femicide pia imeongezeka sana. Wasichana wanauliwa pia.
Wasichana nao hawataki kufanya kazi kwa maana wameingia kwa mitandao most of the time. Unapata mtu ameshinda kwa mtandao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hapo kwa mtandao ukienda utapata tu hi, I'm Caroline, na I'm so and so, tukutane nini, na huwezi jua ni nani huyo mnaongea naye. Unaweza kuwa unaongea na mtu mwenye anataka achukue kidney. Anatafuta kidney yenye iko fresh. Sasa na anatafuta ile yenye iko fresh. Ndio huyo, ndio huyo, unapata mambo imetokea. Wasichana nao hawataki pia kufanya nini? Kuchoka. Hakuna maisha yenye utaishi bila kuchoka. Kujizoesha. Kujizoesha kufanya kazi. Jizoesha kutafuta pesa yako. Most of the time mimi naambianga msichana wangu, ni vyema hata mwanaume akupate kama unapata pesa zako. Mupatane kama umemaliza shule, kama unafanya kazi, unapata pesa zako. Hivyo hata mtaishi vizuri, hata mtu atakuheshimu. Lakini kutoka tu unategemea 1 2 3, unategemea nini, unategemea generation yenye inakuja, kama hiyo ndio maisha tuko nayo, sioni kama itakuwa nzuri.
Ukisema mambo na wasichana pale, GTP inaitwa G what? LGBTQ. Something like that. Pia imeongezeka. Unapata msichana tu ni mrembo tu vizuri, lakini kumbe ni lesbian.
Ni wengi
Msichana akuwe lesbian.
mwenye yenye inafanya ni group. Ni kama ni group ndio zinafanya. Wanaanzia huko shuleni. Wanaanzia huko shuleni, hata kuchoma shule wanaanzia huko shuleni, hata mambo kama hiyo wanaanzia huko shuleni. Unaona? Unapata msichana mmoja labda wazazi wake hawamfuatilii sana. Unaona?
Kuna wale walizaliwa na damu iko sensitive.
Kuna ile damu iko sensitive. Naye anaanza kurecruit wenzake. Akishapata wawili, watatu, wanne hivyo. Na tena serikali nayo inatakana ipige marufuku. Wasikubali.
Pia sijui ni ukweli wana
Kuna wengine nilikuwa na wahoji huko mahali ninaishi, wakasema wanalipwa pesa mingi sana. Kwa sababu wanajua ya kwamba hawakubaliki kwa society.
kuwa lesbian.
Na wale waanzilishi unajua labda hawako Kenya. Si ni chama. It's like mimi niko na chama hapa na niko na wengine wako Uganda, wako Tanzania nini.
Na hiyo chama nataka watu wangu wafanye nini? Waishi maisha mazuri. Nitafanya juu chini, niwe na watumia nikijua ya kwamba mambo yenye wanafanya haikubaliki kwa jamii. Unajua jamii sasa wakikutupa hawatakusaidia. Jamii ikikutupa hauta depend kwao tena. Sasa vitu kama hizo ndio zinafanya wana recruit wengi, kwa maana ukiangalia wale wenye wako kwa hizo group, ukiangalia vile wanavaa, ukiangalia vile wanavaa, ukiangalia mahali wanalala, ukiangalia kwenye wanaishi, hata inavutia yule mwenye hataki anaingia. Na nakwambia kuja, kuja nikuonyeshe. Kuja nikuonyeshe kutafuta pesa. Pesa za haraka. Na ni hiyo tu. Na wamesahau kwamba for example hapa hivi tuseme hii ni mambo ya gayism ama hiyo lesbian, si ndio? Hii ni mpaka. Na huko ni kule watu wenye wameolewa, watu wana date, wavulana kwa wasichana. Ukipatia hii side 50 years, Ukiwapatia 50 years, hakuna generation itakuwa huku, lakini huko kwingine ndio generation itafanya nini? Itakuwa. Kwa maana huku hakuzaliki. Hakuzaliki. Pesa ndio mingi, lakini hakuzaliki. Jameni, so ni vyema watoto wetu wajue, ndio mumesoma kutushinda. Unajua wamesoma kutushinda, lakini kuna mambo sisi tunaweza tukawakalisha na tuwafundishe 1 2 3. Ukiwa kijana huwezi ukajua huko mbeleni kuna nini unless utembee na yule mwenye ashaona huko mbele na kuambie 1 2 3, hii na hii si nzuri, hii na hii ni nzuri.
Sababu wasichana wameharibika sana.
Wasichana wameharibika.
Saa hii hata wanaume wako at least.
Sasa
Ingawa wamerudi kwa wamama, lakini wako at least. Hata ukifuatilia unapata hawa wamama ndo wanawatafuta. Mimi kitambo nilikuwa najua ni wasichana ndo wanakuwa kwa parking. Siku hizi hadi wamama.
Siku hizi hata wamama ni life. Life, maisha ni magumu. Maisha ni magumu, labda mama anaona nitafanya namna gani, watoto wanalia, nitalipa namna gani nyumba, nitafanya aje, nimeenda kazi, nimefukuzwa kazi. Unaona? Maisha nayo ya government imetufinyilia. Sasa kitu gani ingine nitafanya? Ndiyo anaingia kwa vitu kama hizo. So to avoid mambo kama hayo, ni vizuri yani tuone vile tunaweza wasaidia wamama kama hao, tuone vile tunaweza wasaidia kuweka pesa hata ndani mwao na waanze biashara.
Na ni ukweli that ndoa ni kuvumiliana.
Ndoa, unajua hakuna ndoa iliyo nzuri na hakuna ndoa ilikuwa ile mbaya. Hata ndoa za president ziko na shida.
President wetu
Ma president, sisemi wetu, au ma presidents ndoa zao pia ziko na shida. Only Mungu ndiye anajua. Lakini sasa ndoa ni kuvumilia ndio, lakini sio ile ndoa ya vita. Ukipata ndoa yako ni ya vita, hiyo tunasema sio kuvumilia. Kwa sababu, acha nikupatie story. Nilikuwa na shangazi wangu, walikuwa wanasumbuana na bwana wake wakati wote nikiwa mdogo. Anakuja nyumbani, babu yangu anamrudisha, enda nikuvumilia, anaenda. Enda nikuvumilia, anti anaenda. Enda nikuvumilia. Unajua mara ya tatu aliitiwa anti amekufa. Kwa nini? Amepigwa mpaka akakufa, akaaga. Sasa ndoa ni kuvumilia, lakini sio ya vita. Vumilieni kama mko na njaa, vumilieni kama mko na umaskini, kesho mtapata. Vumilieni kwa mambo ingine. Vumilia
Lakini kuna wale wasichana pere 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 pere.
Vumilia mke wako.
Unaanza kuongea tu hivi pere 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 pere. Sasa hao utavumilia namna gani?
Sasa huyo pere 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 pere, wakati mlikuwa mna date, nyingi zao ni zile zenye wanakutana mtandaoni na wanachukuana tu hivi hivi. Unaona? Kama ulinisoma vizuri na nikakusoma vizuri, pere pere itatokea wapi?
Ama kama niko waperepere ulishanijua, ninaleta kengele kwa nyumba yangu. Unaona? Sasa nitavumilia hiyo kengele. Lakini kwa sababu haukunijua vizuri na wakati nilikuja ndio nikatoa hiyo kengele, ndio sababu hunivumilie.
Ndoa mzuri mtu anafaa aoe akiwa na miaka gani?
Ndio miaka yoyote.
Hata 10 years awe.
Okay, pole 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 pole. Pole kwa maana nimejua unanipima. 10 years hapana. Kuanzia 20 years hapo hivyo ndio mtu unaweza ukaoa. Unaona? Kuna watu wanaoa mpaka 40s. Kuna mtu anaoa kwa sababu kwa ajili ya masomo, kuna watu wanachelewa kwa sababu ya masomo. Kuna wengine wanachelewa kwa sababu wanatafuta mali. Kuna mwingine anachelewa kwa sababu aliona ndoa ya babake na mama yake haikusurvive. Sasa anaona mimi hapana. Mimi sioni mpaka vile miaka zitaenda na aseme wacha sasa nioe. Mambo kama
Kama hayo.
Amazing.
hayo.
Cha maana hapo ndoa ni kuvumiliana.
Ni kuvumiliana, lakini sio ile kuvumiliana kwa vita. Nimesema hivyo. Kwa maana ni mara mingi tulikuwa tunaimba ndoa ni kuvumiliana, kuvumiliana.
Miliana.
Kuna wale
Na
Na unapata
wanapigana
unapata watu
watu
kila saa.
wanapigana.
wanapigana
Kuna wale wanapigana kila saa na wanapendana.
siku moja, mmoja ataua mwingine. Siku moja tu. Na hii maisha ya siku hizi, na hii shetani wenye mnasema amefunguliwa, mmoja ataua mwingine. Kama ni kupigana, mambo ya kupigana si vizuri, kitu ya kwanza. Unaona? Kuna mama huko mahali ninaishi. Nilishangaa na yeye. Nilikuwa nashangaa na yeye. Anapigwa, anapigwa, anapigwa usiku, anapigwa, anapigwa. Mpaka unamuuliza, jameni, unafanya nini hapa? Kama ni kupigwa, si uende hata kwenu upumzike tu ndio utakuja. Unapata sasa umeongea na yeye after 3 months ako na mimba. Sasa tena unashindwa, watu iko namna gani tena hata hizi ndoa tena, unashindwa sasa utaongea nini? Lakini bahati nzuri sikumwambia wachana na bwanako. Nilimwambia tu pumzika, pumzika, pumzika. Pumzika, pumzika at least. Mtuone shida iko wapi? Ni nani ako na makosa?
Okay. Asante sana. Wow, it has been amazing conversation about relationship. Na bado tutarudi na mazuri.
Yeah.
Wale hiyo swali unaniuliza hapo nitakujibu. Acha nirudi. We shall take a short commercial break and we will be back.